The world know that Muslim friends, Hindu friends come to my meetings
Watu ulimwenguni kote wanafahamu Wahindu na Waislamu huja katika mikutano yangu
because just like Jesus Christ,
kama jinsi alivyo Bwana Yesu.
I want to be a friend of all people.
Mimi napenda kuwa rafiki wa watu wote,
And so as to what will happen here,
na hivyo kile kitakachotokea mahali hapa,
we always have two benefits.
huwa tuna manufaa mawili.
There is the immediate fast benefit.
Tuna yale manufaa yanayotokea hapo kwa hapo.
When a person who is deaf
Unapoona pale mtu ni kiziwi, ghafla anaanza kusikia.
can suddenly hear. When there's a tumor in a person's body
Kama kuna uvimbe katika mwili wake, na mara tu unakuwa umetoweka.
and suddenly it's gone. These are immediate benefits.
Haya ni manufaa ya hapo kwa hapo.
When people were scheduled for surgery
Watu ambao walikuwa wamepangiwa kufanyiwa upasuaji kuondoa huo uvimbe na hawana pesa,
to remove that tumor and they don't have the money, and then they feel and the tumor is gone.
na ghafla naona ile uvimbe umepotea.
These are immediate benefits.
Haya ni manufaa ya hapo kwa hapo.
Or like we saw in Nairobi a few days ago,
Kama tulivyoona kule Nairobi siku chache zilizopita, mtu alikuwa hawezi kutembeza mguu wake, alikuwa katika ajali, lakini ghafla tu uwezo wake wa kutembea umerudi.
people who couldn't move their leg, or people have been in accidents, suddenly their mobility is back. These are benefits.
Haya ni manufaa,
But we don't only bring short-term benefits.
lakini hatuleti tu manufaa ya muda mfupi,
There are long-term benefits.
pia kuna manufaa ya muda mrefu.
God has shown me his great love.
Mungu amenionyesha upendo wake mkuu,
And when people
na wakati watu wanapomjua,
truly know God's love through Jesus Christ, it changes their life.
wanapoujua upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo, huwa inabadilisha maisha yao.
Suddenly they feel safe.
Ghafla wanaanza kujisikia salama,
This opens the door to prosperity,
na hii hufungua mlango kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya elimu bora na katika maisha mapya kabisa.
to good education, to a whole new life. And so that is what I expect to happen.
Na hicho ndicho nilichokitarajia kutokea.
There's something called the invisible hand.
Kuna kile kinachoitwa mkono usioonekana,
And all over the world I've seen that.
na huo mkono nimeuona ulimwenguni kote, mkono usioonekana,
The invisible hand. And people are surprised that when we pray in the beautiful Wapo Ministry International Auditorium,
na watu huwa wanashangazwa tunapoomba na tunapoombea katika ule katika kanisa lile la hapo jengo la kanisa la Wapo International, watu wataponywa kwa wengi,
people will be healed by Jesus. People will be healed by Jesus.
watu wataponywa na Bwana Yesu,
Like some will be over there, some over here,
na wengine wanaweza kuwa mbali upande wa kushoto au kulia, lakini itatokea
and it will happen, and people will say you didn't even touch them,
watasema, si nimepona hata kunigusa, kwa sababu kuna mkono usioonekana,
because there's an invisible hand, and people will see that, and it'll be great joy.
na huo mkono watauona watu, na itakuwa furaha kubwa.
So there will be immediate benefits.
Na hivyo kuna manufaa ya hapo kwa hapo.
Of course, I'm sure one day I will pray especially for blind eyes
Ninaamini siku moja nitaomba kwa sababu ya kipofu au magonjwa yote ya macho,
or other eye diseases. And if somebody suddenly can see good,
na ikitokea mtu ameona ghafla, na hii itakuwa ni jambo jema,
this is wonderful. No one will complain about that.
hamna mtu atakayelalamika juu ya jambo hilo.
But that's not just what we're doing.
Lakini hicho si tu pekee tunachofanya, hiyo pia tunafanya mambo ambayo yana manufaa ya muda mrefu.
It's the long-term benefit. And sometimes I meet people who say, I meet pastors,
Na huwa nakutana na watu, nakutana na wachungaji,
and they say, you know, many years ago you came to my city.
wananiambia, unajua miaka mingi iliyopita ulikuja katika mji wangu, nilikuwa mimi ni jambazi, nilikuwa jambazi na polisi walikuwa wananikimbiza kila mahali, lakini nikapokea upendo wa Yesu, wa Mungu kupitia Yesu Kristo, na sasa mimi ni mchungaji.
I was a criminal. I was a criminal. Police were chasing me. But I received God's love through Jesus. And now I'm a pastor. So these are long-term benefits.
Haya ni manufaa ya muda mrefu,
But I respect all people.
lakini huwa naheshimu watu wote.
I'm not angry with people.
Mimi kwa kweli sijawakasirikia watu, huwa naambia njoo uone.
I say, come and see. Bishop, Archbishop Sylvester,
Askofu Mkuu Sylvester,
we have connected in our spirit,
tumeungana katika roho,
we have communicated, and our faith are joined together.
tumekuwa tukiwasiliana na imani zetu zimeunganisha pamoja,
And we will lift up the Lord Jesus Christ.
na hivyo tutamuinua Yesu Kristo.
And so come full of expectancy.
Njoo ukiona matarajio makuu.
This was a long answer, Archbishop, but
Askofu, hilo ni jibu refu sana kuliko.
maybe any other question I'm happy to answer.
Labda kama kuna swali lingine nitakuwa tayari kujibu.
Kuna matokeo ya papo kwa papo
There is an immediate result today,
siku ya leo jioni
tonight.
na kuna matokeo yatakayoleta mabadiliko ya muda mrefu,
But also there's those long-term benefit that will happen also tonight.
na yote hayo tunayahitaji.
And all of them, we need them.
Lakini haya matokeo ya papo kwa papo
But the immediate result
yanatokana na maombezi ambayo yatafanywa
are the result of the prayer that will be made tonight
wakati atakapokuwa anahubiri,
when he'll be preaching.
na ataombea watu wote
And he'll be praying for everybody,
na walioko ukumbini.
those who will be present.
Na wakati akifanya maombezi hayo
And while he'll be doing the prayer in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu, ndipo yatatokea matokeo ya papo kwa papo.
that is when the immediate result will happen.
Ndio maana yuko hapa studio
That's why he's here at the studio to welcome you, for who listen, who is watching.
kukukaribisha unayesikiliza, unayetazama, usisubiri, wahi popote ulipo, Dar es Salaam, Pwani, tuanze pamoja na wewe.
You don't need to wait. Just come wherever you are. Just come. In you need to come so that we start together.
Kuna siri kubwa ya kuanza siku ya kwanza.
There is a secret of beginning with us the first day.
Katika huduma hizi, siku ya kwanza huwa ni siku ya muhimu sana,
The first day always is very important.
na huwa mambo yanayofanyika siku ya kwanza si lazima yafanyike siku ya pili.
Always the thing that happens in the first day that are not necessarily happen the next day.
Kwa hiyo siku ya kwanza ni ya muhimu sana, na watu wanaofika siku ya kwanza huwa wana imani ya kupokea,
So the first day is very important. And those who come the first day, they have a faith to receive.
na ndio maana mambo yanafanyika ya papo kwa papo.
And that's why the immediate things will happen.
Labda pengine angetuambia
Probably if he can tell us,
katika utumishi wake,
and during his ministry,
atupe historia fupi tu
if you don't mind, give us a short history about your ministry.
ya yale ambayo Mungu ameyafanya.
But let me give a special word to two kinds of people.
Lakini hebu nitoe neno maalum kwa ajili ya watu wawili.
First of all, those of you who normally don't go to any Christian meeting.
Kwanza, nataka niongee na wewe ambaye kwa kawaida huwa huendi kwenye mikutano yoyote.
Maybe you're not a practicing Christian.
Labda wewe sio Mkristo, labda wewe ni Muislamu, labda wewe jina lako ni Abdul Muhammad,
Maybe you're a Muslim. Maybe your name is Abdul or Muhammad. Or maybe you say, I'm too busy.
au unasema mimi niko na shughuli nyingi sana.
Or maybe you're disappointed.
Labda umekatishwa tamaa,
You come tonight and tomorrow and Sunday, and you will be surprised.
na kwa shauri uje leo na kesho na kesho kutwa, utashangazwa sana.
You will be surprised. Then I have a second group.
Utashangazwa sana. Na kundi hili la pili pia,
I want to speak to all of you who have received prayer at least 500 times,
ambao nyinyi ambao mmekuwa mkipokea maombi karibia mara 500 sasa, na bado hujaona kitu chochote kitokea.
and still nothing has happened. This is my special group.
Oh, wewe hilo ni kundi langu maalum.
You have had every man of God pray for you.
Umeombewa na kila mtu wa Mungu.
And you say, oh, why should I listen to another man of God?
Na sasa umekata tamaa, unasema kwa nini nisikize mtu wa Mungu mwingine?
You will be surprised.
Oh, utashangazwa sana.
It will be so easy that you will say, this is too easy.
Itakuwa rahisi sana. Utashangaa, utasema mbona imekuwa rahisi kiasi hicho?
But I ask you to come.
Lakini nakuomba uje
Let's see what Christ will do.
tuone kile ambacho Kristo atafanya.
You see, people say, what gift do you have?
Watu wananiulizaga hivi, una kipawa gani?
I say, I don't know if I have any gift.
Mimi nawaambia sina uhakika hata kama nina kipawa chochote.
But people see these miracles.
Lakini watu wanaona miujiza hii.
And they say, we've never seen such miracles.
Wanasema hatujawahi kuona miujiza kama hii.
Well, I said, I don't have any great gifts.
Mimi naambia kwa kweli sina kipawa chochote kikubwa, lakini bado naona miujiza mikubwa.
But still I see these great miracles. So you have to come and see it.
Na hivyo nakushauri tu uje uone mwenyewe
And be ready to receive.
na uwe tayari kupokea.
And you see, Jesus Christ,
Na unajua Yesu Kristo,
I mean this.
na ninamaanisha,
I mean this. I don't say things.
huwa sisemi tu kwa kusema, huwa ninamaanisha.
I mean it. I have seen Jesus reveal himself to people,
Nimemuona Bwana Yesu akijifunua mwenyewe kwa watu,
and he'll be right there.
na atakuwepo.
You'll see it.
Utaona.
And I'm surprised.
Na mimi huwa nashangazwa, huwa nafurahia, na wewe utapokea.
I get happy. And you will receive. So I really appeal to you.
Na hivyo nakusihi
Those who don't go to Christian meeting,
wale hasa ambao hawaendai kabisa kwenye mikutano ya Kikristo, au ambao wanasema mimi nina shughuli nyingi, mimi ni Muislamu, wewe njoo tu.
because they say, I'm busy, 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 or I'm a Muslim. Come.
Watu wana mawazo mbalimbali
And everybody is free to have an opinion.
na kila mmoja ana uhuru wa kuwa na mawazo mbalimbali.
We have in the world 8 billion noses and we have 8 billion opinions.
Unajua tuna pua karibia bilioni Milioni 8 na tuna mawazo mbalimbali milioni na bilioni 8 pia.
And so I say, come and see.
Mimi nitakachokwambia tu wewe njoo ujionee,
If you don't believe like me, I'm not angry with you.
na kama uamini kama mimi, mimi sikukasiriki.
So if you think I have some trick,
Na kama unadhani labda na vimbinu fulani, unajua kuna watu wengi wanatumia tumia mbinu, na wafahamu wahubiri wenye vimbinu mbinu,
because many people have tricks. I know there are preachers who have tricks. You can see yourself.
lakini wewe njoo jionee mwenyewe.
I don't have any tricks.
Mimi huwa sina vimbinu mbinu zote,
And so people can come and watch.
lakini watu waje wajionee.
I say to journalists, you talk to people.
Huwa ninawaambia wanahabari, ongea na watu, wafanyie
You're free to interview people. And you can find out what happened.
mahojiano, na kisha utagundua ni kitu gani kilichotokea.
So I'm not criticizing anyone,
Mimi si mlaumu mtu yoyote,
but it's very evident.
lakini ni wazi kabisa
I don't have to touch people.
sihitaji kuwagusa watu
I don't even have to know that they are in the service,
wala sihitaji kujua kama wapo kwenye hiyo ibada,
because it is a supernatural power
kwa sababu ni nguvu ya kimungu
in the name of Jesus that touches people.
katika jina la Yesu ambayo huwa inawagusa watu.
And I tell you this, I am not considering myself anything.
Na nikwambie, mimi sijiwazii vyovyote vile,
I am not a big man of God,
wala si mtu mkubwa wa Mungu,
but I have a big Jesus Christ,
ila nina Yesu Kristo aliye mkubwa sana, na huwa anafanya mambo makubwa.
and he does big things. And people can come and watch,
Na hivyo watu waje tu wajionee, alafu wao watafanya maamuzi.
and they can judge. Okay. Well, you see, they feel disappointed.
Unajua wanajisikia kukata tamaa,
So what happens is this.
na kitakachotokea ni hiki,
I start talking,
na mimi nitaanza kuzungumza
and all these people are there, and they may feel discouraged.
na watu wote watakuwa pale, wanaweza kuwa bado wanajisikia wamekata tamaa,
But one of the gifts of God is called the gift of faith.
lakini kipawa kimoja cha Mungu ni kipawa cha imani,
It's like there with gifts of healing and other gifts, gift of faith.
na kama vile ambao kuna kipawa cha uponyaji na pia kuna kipawa cha imani.
And suddenly faith rises.
Na ghafla tu imani itaanza kujengeka
People start changing their mind.
na watu wanazobadilisha mawazo yao.
They start thinking, oh, I think I'm going to rise up and walk.
Oh, wanazosema ala, nafikiri nitainuka niweze kutembea.
Oh, I think I'm going to receive.
Oh, nafikiri nitapokea.
I keep talking.
Na mimi nitaendelea kuwa naongea na imani itajengeka zaidi na mpaka italipuka.
Faith is growing until it explodes. So that people are saying, I didn't think it could happen,
Watu wanazosema si sikudhani kama itatokea, lakini imetokea.
but it happened anyhow. So this is what is going on.
Na hivi ndivyo huwa inatokea mara kwa mara.
You see, it says about Jesus
Inazungumzia juu ya Yesu, alikuwa tu akiongea na watu
that he was just talking to the people. And the power of the Lord was present to him.
na nguvu ya Mungu ilikuwepo katikati yao.
It just like a presence came.
Ni kama uwepo fulani uliokuja,
And people who said, I don't believe,
na wale waliokuwa wanajizania kwamba mimi siamini, ghafla wanaanza kusema naamini.
suddenly they said, I believe. You see, so no matter, people come with all kinds of ideas,
Watu wanakuja na mawazo mbalimbali,
but it doesn't matter what their idea is.
lakini kwa kweli haijalishi mawazo mbalimbali walionayo, mimi nitaanza kuongea na imani itajengeka.
I start talking, faith will grow. So come, bring all the doubters,
Oh, njoo na walete wote ambao wenye mashaka, wote ambao wana wasiwasi na mashaka, walete wote,
bring all the skeptics, come everybody. You see, because God will give them faith.
kwa sababu Mungu atawapatia imani.
And if they don't have any faith, especially those people, please come,
Na hata kama hawana imani, hao ndio wanatakiwa waje haswa,
because they're going to get help.
kwa sababu watapata msaada.
So those who have very small faith,
Na wale wenye imani ndogo ndogo,
they are my special group.
hao ndio ni kundi langu maalum.
Okay.